Kama viatu zako kwanza.
Hai. Sister, mbona kuna madhara yuko huyu jamaa wetu man?
Sasa babe unakuja
Huyu sasa ni nani huyu aki? Huyu ni nani? Ni nini nimekufanyia aki ndio nifanyie hivyo vyote? Ni nini surely ya?
Kwani ni nini? Shida ni nini sister?
Ni nini nimemfanyia ndio anifanyie hivyo huyu aki?
Hii itakaweka wapi haka sasa?
sasa na bado unanikelelesha.
Bro, boy kai bibi yako iki sitaki kuuza mali yako mimi.
Hakuna.
Hebu mweke ka kitu hapo.
Wewe hata sijui ni nini umekosa.
Ashikisha vizuri hapo kasianguke. Hapo kwa nguo. Unajua hii kingine kapindue. Aka ndani kapindue. Eh? Ya ndani pindue ya ndani bro. Hivyo sasa. Aha. Ndio anaweza shika hapo, sikia nimeshika tena mali yako, anza kunigombanisha mimi.
Niambie ni nini umekosa aki? Ni nini?
Sina story babe, sasa si ati
Hakuna cha hizo story hawa kina Kadri na kina nani, nataka uniambie ni akina nani. Hata sijui tunaongea na nini na nini na wewe. Nafaa nilikuwa naenda hivyo usiku pimwa hizo ma ARVs umenipatia, maugonjwa umenipatia huko.
mimi hata sasa babe, acha kuniaibisha tena mbele ya watu.
Ma
Mimi hata nataka tu viatu, hata
hebu enda. Hata hiyo pesa ya kupimwa iko wapi? Tutatoa wapi? Umalaya tu ndio unajua tu wewe.
mimi sasa kwa viatu. Wewe acha.
Huyu tu anajua tu huyu umalaya.
Wewe bro, wewe tulie kidogo. Acha sikie mama wenye anataka kusema.
Wenda mali unaenda. Hebu kwanza hadi hebu kuja leta hiyo simu hapa. Leta hiyo simu. Leta hiyo simu hapa. Enda sasa ukapiga malaya na huko.
Yaani mpasi bro imeenda.
Ni mimi nilinunua, enda ukapiga malaya na huko. Piga kina Catherine wakubaie na huko. Ni nini huyo mtu amekosa huyu haki? Ni nini amekosa nikose kumpatia huyu mtu? Ni nini simfanyiangi kwa nyumba huyu? Kila kitu namfanyia. Sasa nipata job anakaa tu kwa nyumba, ni mimi kila kitu. Ni nini amekosa huyo msee? Ni nini amekosa huyo mtu?
So jamaa tu kazi yake ni umalaya tu.
Kazi yake ni umalaya tu. Akina Catherine.
Hana kazi.
Hana kazi, akina Sharon, sijui akina nani. Hao ni akina nani hao wote sasa haki. Hisi ni ugonjwa yeye ananiletea. Hii ni ugonjwa ananiletea kwa nyumba haki.
Na sasa sister, huyu jamaa shida yake ni nini?
Sijui, siwezi kuambia shida yake ni nini. All of a sudden mwanaume alianza kubadilika kwa nyumba totally kabisa. Amebadilika kabisa, sijui shida ni nini haki. Sijui kabisa.
Yeah.
Sijui. Hata kama eti sasa okay sawa uniambie wewe Catherine. Sikatai Catherine ni kazini yake, si ndio? Sharon.
Anasema Shiko ndio kazini yake.
Ya Sharon huyu Shiko ni kazini yake.
Na Shiko, okay, hata ndio nimemuuliza hapa.
Catherine ni nani?
Kama ni kazini yako ukweli, wewe si ndiye bibi yake. Unafaa kuwa unamjua kazini yake.
Na wote mimi nawajua apart from huyo mwenye ananiambia ni kazini yake.
Na uka Catherine, bado unajua Catherine?
Sijui Catherine.
Na Sharon?
Simjui hawa watu wote siwajui. Kama si wewe haki hata singejua ni akina nani, singejua hadi. Huyu mwanaume hadi hiyo ni ugonjwa kabisa ameniletea kwa nyumba huyo mwanaume surely.
Na sasa wewe unajua anakunywanga hizo ARVs?
Sikuwa najua, kama si wewe hata singejua. Bro, kama si wewe singejua. Singejua mwanaume Kenya anafanya. Mimi nilikuwa najua ni mimi tu na ni mimi ananipenda. Unaona? Hadi sasa tukitoka hivyo kwa nyumba alikuwa ananipeleka. Unaona? Tuende tutembee tembee kidogo turudi kwa nyumba. Kumbe tunatembea kwa barabara tunashikana mkono, naonekana mimi mjinga hapa.
So hata ni bahati nimekuja tukapatana hivyo.
Haki hata ni bahati tu hadi. Ni bahati. Kila kitu na siku yake.
Kai. Sasa huwezi msamehe
Siwezi msamehea huyo, siwezi. Hizo unasikia hiyo ni haribisa na meza. Hizi sasa niambie sasa pesa usina toa kwenda kupimwa hosi saa hizi. Hizo ni mahesabu zingine tena.
Na ukimwangalia hivi amebadilika, maybe venye ilikuwa anafanya mambo zake pale kwa nyumba.
Eh, amebadilika kabisa. Na ndio nakwambia amebadilika. Hata jana namuomba simu, namwambia babe, unifungulie hii simu, nipe simu. Ananipea kama simu, ndio ananipea kama amefungua. Na ni mimi nilinunua hiyo simu, imagine. Ananipea kama amefungua, password alibadilisha. Mwanaume kwa nyumba amebadilika. Ukienda kumguza hivi amebadilika, anakwambia amechoka. Ukimfanyia hivi mwanaume anakwambia umechoka. Unaona? Ka kitu kadogo amekasirika, hadi unashindwa mwanaume ni nini mbaya.
So hata wewe pale kwa nyumba upate na nini yako?
Hata unaona hata anipindui vile alikuwa ananipindua kale kataima hata sina.
Akupindui? Oh.
Kwa ananipindua vizuri saizi hata anipindui.
Oh.
Saizi ananigonga kamoja amelala. Alikuwa ananigonga tuwili tutatu tuine. Saizi ni kamoja amelala. Hata ako kamoja ni Mungu tu.
Eh. Sasa shida yake ni nini?
Huyo msichana sijui hadi.
Sisi tunasikia maneno.
Sijui.
Unasikia aje wewe ukikuwa hapo?
Kwa sawa.
Sasa hebu imagine kama ni bwana yako anakufanyia hivyo, unaweza fanya aje?
Unatoroka?
Hebu karibia hapa sister, upe mawaidha. Kuja. Kuja kupe mawaidha. Hapo kuja.
Endeleeni.
Ndio tunaulizaje? Wewe unalisha bwana yako, si ndio?
Unamnunulia mpaka simu, alafu na kucheat. Unaweza fanya aje?
Wewe ni mtu unachemsha maji moto unaweka.
Ate ama asset? Asset ni gani?
Acid.
Oh, acid. Oh, nilikuwa nimesikia asset. He he he.
Ama unachemsha hata uji unamweka kwa masikio mwanaume kama huyo.
So hata kama niwezi kubali hiyo maneno. Eh. Na usikie bado akupidui. Eh. Sasa hapo si ni kuna shida? Eh. Ati sasa si still.
Mimi saizi niko na stress, nakwambia saizi niko na stress.
Mm.
Natoa wapi tena pesa ya kwanza? Sasa hizo ni madawa. Kama amenipatia hizo ni pesa za madawa, natoa wapi mimi aki?
Lakini si madam yako free preps. Zitako preps mazitako iravis.
Sijui hata mimi, hata sijui hadi.
Eh.
Hizi ma stress zingine tena amenipatia huyu mwanaume.
Lakini kuuliza hata sister, kwa miaka 2 hujamzalia katoto. Shida ni nini?
Tulikuwa tumeongea vizuri, unaona? Tulikuwa tumeongea na yeye tujipange vizuri, tukishajipanga mtoto ndio akuje.
Mm. Mhm.
Unaona?
Mhm.
Sasa mimi sikuwa najua nikaruka njia, ni jogoo na pale na pale, jogoo inaenda ni kila mahali.
Mm.
Sikuwa najua.
Oh, jogoo inawika kila saa. Hata igoje masaa ya kuwika.
Hiyo ni jogoo, ni jogoo, jogoo ndio inaendanga ikipanda kila huku ikiona inapanda panda tu.
Eh. We?
Amekuwa jogoo huyo.
Mm.
Kazi ni umalaya. Ni hakuna kitu simfanyiangi huyo mwanaume, hakuna kitu simfanyiangi kwa nyumba mimi huyo mwanaume.
Eh.
Kila kitu mimfanyia.
Aha.
Hakuna kitu simfanyiangi huyo mwanaume.
Sasa una tumsaidia aje ama utamsaidia aje? Juu nimesikia.
Huyo mimi hata sio sijui hata kama anaweza saidika huyo.
Juu nimesikia kazi hana.
Hana kazi, ni mimi ninamlisha kwa nyumba, hana kazi. Pesa zenye napata kidogo nampatia na yeye anaenda kupelekea wanawake huko. Hata wewe kama rent ni mimi nalipa.
Na rent. Mm.
Hata sijui mwanaume anataka aje. Hata sijui mimi naweza msaidia aje aki.
Mm.
Sijui. Hizi siku nasikia mawazo mawazo.
Uh-huh.
Sijui hadi nitamsaidia aje mwanaume aki.
Na sasa huyu jamaa si ufanya nini? Kwani si mtafutie hata kama ni kakazi bana. Unajua maybe unaweza kuna connection yeye hana.
Aya, huyu mwanaume seti ni kazi amekosa.
Mm.
Seti ni kazi amekosa. Huyu ni mtu akitoka hapo hivyo nje ataenda apate kazi mzuri.
Mhm.
Ni vile tu anataka kukaa kwa nyumba, unaona?
Mm.
Aendelee na hizo mauzo mavitu anafanya huko kwa nyumba.
Mm.
Hey, anangojea nimetoka tu hivi na yeye anafanya nini?
Mhm.
Mpaka akiondoka panya anatawala, analeta hao masichana wake.
So analeta kwa nyumba.
Hey, anawaleta kwa nyumba.
Mm.
Wao hata si kwa nyumba, maybe hata ametoka ameenda, maybe hata wengine anawaletanga kwa nyumba.
Mhm. Kwani jamaa anakaa aje bana? Na sasa hizi tabia okay.
Siku ingine hata siku ingine hapo nimekuja kwa nyumba. Sasa hata ndio ni kama anaanza kushikanisha. Siku ingine nimekuja kwa nyumba, unaona?
Mm.
Napata like hata vile hiyo nyumba hata vile ilikuwa si hivyo.
Mhm.
Glass ni mbili zimetumika ziko kwa meza, kuuliza ati ni amekunyia, ni alikuwa anakunyia. Namuuliza unatumia glass mbili ungetumia moja, ati hapana. Nilikuwa na besh. Namuuliza aje?
Oh, ulipata glass mbili kwa meza.
Eh, nilipata glass mbili kwa hapo hivyo. Na kuangalia vizuri kabisa ilikuwa na kale kalip huko.
Na kwa nyumba yako peke yake.
Kale kalip gloss hapo hivyo mwisho kwa kukunyia.
Hizi mnapaka kwa nini?
Ya hizo tunapaka kwa mdomo, gloss kwa mdomo.
Mhm.
Kuuliza ati ni beshte yake.
Mhm.
Hata kama ni wewe surely unaweza fanya aje yake?
Hapo kuna shida.
He. Mimi hata leo nimestuka, sikuwa nadhani anaweza nifanya hivyo.
Na sasa ni sisi nikuulize.
Sikuwa nadhani anaweza kuwa hivyo.
Isipokuwa tumepatana kwa barabara ukaona hizo simu zake messages ni nini?
He.
Kwa nyumba ulikuwa na mshuku vitu kama hizo.
Mimi hata sikuwa na mshuku until juzi ianze.
Mm. Mhm.
Nikajiambia labda ni mawazo ya kazi.
Ya kazi.
Mimi hata sikushughulika sana, nikachana na hizo stori zake.
Mm.
Sikushughulika sana.
Mhm.
Kumbe mwanaume behind my back anajua chenye anafanya. Nimeumwa sana, nimesikia uchungu sana. Nilikuwa najua ni mimi peke yangu.
Mm.
Ni mimi peke yangu, unaona?
Mhm.
Hata tukitoka tuende wapi nilikuwa najua ni mimi peke yangu. I'm very proud.
Mhm.
Mwanaume niko naye peke yake, lakini kumbe si mimi peke yangu.
Mm.
Si mimi peke yangu.
Sasa mlikuwa mnaenda wapi hivyo mlikuwa mnaenda hivyo?
Ni uchungu. Na huku hata unaona hivi hata tulikuwa tunaenda hivi, hatukuwa hata na kitu kwa nyumba. Hivi tulikuwa tunaenda hivi tupige kalap, unaona?
Mhm.
Yenye alikuwa nayo na yenye nilikuwa nayo tuongezee, unaona tujienjoy hapo hivyo nje turudi kwa nyumba.
Ndi kwa nyumba. Mhm.
Sikuwa najua itakuwa hivyo.
Sasa okay, unaweza ni blame ama unaweza furahi venye tumepatana.
Hata naweza furahia, yani Silas nakushukuru sana, yani nashukuru sana. Yani nakushukuru juu kama si wewe singejua.
Mm.
Tungekuwa tumeendelea hapo hivyo mambo zetu tuna mapenzi yetu vizuri.
Mhm.
Sikuwa najua. Sikuwa najua kabisa.
We.
He.
Sasa ndio mimi nashindwa nitakwambia sister. Hebu sasa ongelesha watu pale kwa nini? Ambia watu sasa kama ungekuwa ni wewe, wakupe tu mawaidha.
Niambie hata kama ni nyinyi mtu unaweza fanya aje yake.
Mtu unalisha
Mtu unalisha mwanaume, eh? Unamvalisha mwanaume, unamfulia, anatoa, unaona kwanza anangoja ni kama unamfulia, anaenda kung'ara huko nje kuonyesha wasichana vile yeye ni msafi. Hizo wewe bibi umeng'ang'ana, umeng'ang'ana, yeye ni ujinga anafanya huko. Anatoka anaenda kuonyesha vile wewe ni msafi akijua hizo bidii, hiyo uchungu yote ulitumia, hizo nguvu zote ulitumia.
basi mpaka pesa zako.
Mpaka pesa yangu yote.
Mm.
Kwa huyu mwanaume nimespend pesa mingi, mimi sitakuficha, nimespend pesa mingi na huyu mwanaume sana.
Mm.
Hata hiyo trouser unaona alikuwa amevaa ni mimi nimembaia, mshipi ni mimi nimenunua.
So
Boxer ziko kwa nyumba ni mimi namnunulianga.
mpaka boxer.
Mpaka boxer, hata huyo mwanaume hata sijui kama anajua bei ya boxer huyo.
So umemshika kama mtoto wako.
Tuseme nimemweka tu kama mtoto wangu huyo, na sitakuficha.
Mm.
Ni kama tu mtoto wangu.
Mhm. Na sasa wewe unafuata nini in return?
Hata in return, hii ndio asanti.
Mm. Ama ni kugongwa na gongwa vizuri?
Hakuna.
Mm. Unajua hakuna venye unaweza kufanya hivyo mambo zote lakini hakuna kitu unapata.
Alikuwa ananifanya vizuri, sikatai. Alikuwa ananipendua kunipendua.
Mm.
Ndio maana nilikaa na yeye.
Mhm.
Akikushika na kupeleka kwa jikoni, kwa mlango, kwa ukuta, kwa kiti, ni bendova, ni wapi, zote zote.
Na mastingo ni gani na gani?
Mastingo zote zote.
Mm.
Zote zote.
Mpaka scorpion.
Mpaka scorpion.
Mm. Eh.
Mpaka kadunga zote zote.
Eh.
Zote zote.
Uh-huh.
Zote nilikuwa nampatia.
Eh.
Zote eh. Ni mguu nimekaa anataka niweke hivi yote, ni mguu iko yote namwekea yote.
Uh-huh. Alafu sasa ndio malipo yake.
Hii ndio malipo sasa hii. Hii ndio malipo.
Mm.
Wanasemanga mwanaume ukikaa na mwanamke sana madharau inaanza.
Lakini
Madharau yake ilianza hivyo.
hapana, lakini amesema kuna madharau mingi na kuna kiburi, juu kuna pesa.
Mimi sina madharau na sina kiburi mimi.
Mm.
Sina kabisa.
Mm.
Ningekuwa na kiburi na pesa, unaona, ama kiburi ningekuwa nishamtupa nje. So unaona watu wako na pesa huko vile wanafanya, mnatupa mwanaume unaleta mwingine.
Mm.
Juu mimi nampenda nikamwacha nikae na huyu mwanaume.
Mhm. Mhm.
But yeye juu aoni, akaona wacha fanye nini, wacha aendelee.
Mm. Lakini
Sasa juu mimi na mimi siwezi ezana na mwanaume kama huyo.
mm.
Mimi acha tu, acha kila mtu.
Mhm.
Kama hii ndio masanti na matokeo, mimi hapana, mimi siwezani mimi.
Mm.
Mimi siwezani. Siwezi kabisa kabisa, siwezi.
Sasa umechukua simu yake, utamrudishia simu
Hiyo simu si ni mimi nilinunua na pesa yangu. Wacha enda akatafutiwa na wakina wao wakina Catherine huko.
na nyumbani pale kwa nyumba usiku. Akirudi hapo kutakuwaje?
Huyo hapana. Huyo aenda hata vitu zake anazipata, atazipata nje ya gate. Saa hizi vile ninaenda hivi nizitoe. Nizitupe hapo hivyo nje ya gate. Hizo yako aende kwa kina Catherine.
Vitu zake sisi, mbona ukue hivyo? Na mbona unasema una kiburi sisi? Mbona unasema una kiburi?
Sina kiburi. Hata wewe bro, hebu niambie, hata kama ni wewe Saila shwari, hata kama ni wewe unafanyia mwanaume kila kitu, umemweka kwako na unalipa rent. Alafu ndio asante anakupatia.
Sasa unajua kuna venye unamsamehe, hujai mpata tena hivyo.
Hapana. Hapana, hapana, hapana.
Hmm? Hujai mpata tena in that situation. Ni venye sasa alijipata tu.
Ni kando nakwambia, hata kama si wewe hatungejua.
Mhm.
Kwa hivyo ni kitu amekuwa akifanya.
Mm.
Hiyo ni kitu imekuwa ikiendelea. Ni wewe ndio umekuja kuiweka oh.
Mhm.
Na kwa jua hiyo story tuseme hata nakushukuru sana.
Mm.
Mimi mwanaume kama wewe mimi siwezi endelea. Siwezi, sikufichi mimi hapana.
Ebu sisi.
Mimi niko done, mimi hapana.
Mm. Okay, fanya aje basi. Nisaidie na baki tumpigie.
Hapana.
Akuja tu hapa. Mimi naambianga watu mafans wangu hapa.
He. He, mimi huyo.
Hii kwanga idea yangu ati kuja kugobanisha watu ama kutenganisha mboma.
Hiyo yetu imeisha. Naki yawe nakushukuru sana.
Mhm.
Sana kabisa.
Mm.
Kabisa.
Basi ningeomba tu sister unisaidie namba yake tumpigie ama umpige na namba yako. Akuje hapa at least. Ndio tuweze kuongea. Mimi jaribu yangu yote kumsikizia.
Hapana. Wewe acha akikuja huko achukue manguo zake kama ametokea, kama ameenda akienda.
Lakini hapana sisi nisifike hapo kabla hajarudi. Unajua maybe anaweza kuja hapa na kumbe msamaha. Ha?
He, huyo mwanaume huyo.
Lakini na tunaambiangwa vizuri. Kosa si kosa si kosa. Kosa kufanya nini?
Huyo hapana.
Kosa ni kurudia, sister.
He, huyo hapana.
Hmm?
Chukua mpigie na simu yako, mimi siwezi mpigia na yangu mimi. Siwezi mpigia na simu yangu mimi.
Eh.
Huyo hata alishakula block. Ile masaa nilikuwa nimetoka hapa ya kwanza. Hivyo hivyo ndo hivyo hivyo ndo alikula block.
Aya ulikuwa umemblock.
Juu siwezi
Baada tunampigia na simu na uko na simu yake. Unajua hata ni kama
hadi by the way hata sijui.
ai, sasa utampata aje?
Huyo
Utampata aje?
hata sijui. Huyo hata maybe ameenda kwa kina Catherine already saa hizi huyo. Hizi hata labda ako kwa kina Catherine huyo.
Mm. Mhm.
Mimi nampata na kina Shani huko.
Oh. Na wakina Shani watu unajua?
Tuseme huyo jina huyo Shani na sound familiar sana huyo Shani.
Aha.
Lakini huyo Catherine huyo Catherine ndio sijui.
Eh. Aha.
Tuseme tu wasichana wote kwa kichwa wenye wote amewataja, wote ni kama watu wanaringwa kichwa yangu wote, ni kama wote nawajua.
Mm.
Ni kama anatembea tu na watu wenye najua huyo.
Lakini sister. Sis.
Huyo hapana huyo. Hiyo ni ugonjwa. Kisonono, maugonjwa zote kwa nyumba huyo.
Haya.
Hey.
Kwani amerudi?
Huyu acha huyu.
Bro.
Bro, zangu.
Umekuja kufanya nini? Nini unataka?
Hata mpe funguo naenda kuchukua vitu zangu.
He he.
Sasa bro, sikuja hapo msamaha bana.
Utazipata nje ya gate.
Sikuja ombe msamaha.
Sasa si hivyo, si hivyo.
Utazipata nje ya gate, utazipata nje ya gate.
Msamaha nitataka. Sasa sikia, ananiambia nitatoka nitapata nje ya gate.